Athari za mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo mbalimbali nchini yameathirika na sasa kunashuhudiwa mahangaiko ya ukame. Kaunti za Meru na Isiolo ni miongoni mwa maeneo hayo. Zaidi ya familia 66,000 zinakabiliwa na njaa. Serikali imeomba ushirikiano na wakazi ili kukabiliana vyema na athari za ukame na waathiriwa kupata msaada haraka.
Kama serikali pamoja na mashirika yanayojumuika katika kusaidia watu wa Meru, tunahitaji kuweka rasilimali zetu pamoja. Kila mmoja wetu achangie kwa njia moja hadi nyingine. Serikali itoe kile inaweza, mashirika yalete kile wanaweza, tuweke pamoja ili tusaidie hizi jamii ambazo zimeathirika.
In education, schools are facing food shortages and we are experiencing a higher dropout rate in several sub-counties. On water, the surface water sources have dried up, the boreholes are overworking, and the yields are very poor. So we need various intervention.
Kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kibinadamu, Wakenya milioni 3.5 wamekabiliwa na njaa.
Having cash transfer program that is ongoing in Mutuati sub-county, which is in Igembe North, where we are supporting 504 households. But this is a program that is likely to be scaled up to be able to cushion more households from the effects of drought. So we are transferring 5,447 amount of money that is going to these households, and we are also supporting with food distribution.
Hali iliyoko imeathiri wanafunzi wengi. Maeneo yaliyoathirika zaidi katika kaunti ya Meru ni Buuri, Tigania na Igembe.
Shule zote ambazo ziko katika hizo area, maeneo yale yanayopakana na Isiolo zimeathirika. Na hivyo sio kusema ya kwamba hizi sehemu zingine hazina walioathirika. Ukiangalia hata katika sehemu kama Imenti South, kuna wale wachache, the few pockets ambao wameathirika katika sehemu hizo, ingawaje tunaziangalia ni kama sehemu ambazo ziko afueni kidogo.
Wanjiru Maina nikiripotia runinga ya K24.